Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alimtembelea Bibi Fatima alayha salam nyumbani kwake, akamkuta Bibi Fatima alayha salam analia sana. Bwana Mtume akamuuliza Bibi Fatima, ni nini kinachokuliza? Bibi Fatima alayha salam akamwambia, kinachoniliza ni kazi za kusaga na saga ngano. Kazi hii ni ngumu na kazi za nyumbani. Lau kama ungeweza kumwambia Imam Ali alayhi salam ambaye ni mume wake kwamba aninunulie mtumwa anisaidie kufanya kazi za nyumbani, awe ni mjakazi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakaa na Bibi Fatima, akawa anamsaidia anatupia ngano katika au shair katika kinu ambacho alikuwa akitumia Bibi Fatima alayha salam mpaka alipomaliza shughuli yake. Alipomaliza, Bwana Mtume akamwambia, lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka angefanya hiki kinu kingekuwa kinasaga chenyewe, lakini Mwenyezi Mungu amejalia na amefanya uwe unafanya shughuli hizi ili awe anakufutia madhambi yako ambayo umeyatenda. Taban, Bibi Fatima si mtenda madhambi, lakini risala hii inaelekezwa kwa wanawake wote ulimwenguni, na usia wa Bibi Fatima aliyohusiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mrefu sana, tutaona kipande baada ya kipande kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.